Ni kweli Mungu anainua watu kutoka chini kwenda juu, kutoka mavumbini kuwaketisha na wakuu, lakini ushawahi kujiuliza anawainua kwa njia gani? Na ndio maana mara nyingi kadha wa kadha nakuja mbele yako nakwambia, kama Mkristo, ukiwa ni Mkristo ni lazima uwe ni Mkristo ambaye una maono. Kwa nini nakwambia uwe ni Mkristo mwenye maono? Ni kwa sababu ni lazima mtu awe na maono ili kusudi huyo Mungu aje afanye uwekezaji kwenye hayo maono. Sasa hata kama unapokea maono, the moment unamtafuta Mungu akakuwekea idea, akakusaidia kupata idea ya kwamba unatakiwa pengine uwe mfanyabiashara, that moment ni lazima ujue una nafasi gani unatakiwa kupray katika biashara, na yeye aje akamilishe nafasi gani. Na hapo ndipo inapokuja unapeleka maono, Mungu atakachokifanya atawekeza neema yake, lakini kuna pati ya wewe pia kupray ya kwenda kuangalia, je, aina ya biashara hiyo inaendaje? Je, wateja wangu watakuwa na kina nani? Biashara yangu nitaifanyia kwa mfumo gani? Hiyo ni nafasi yako wewe kama mtu wa Mungu. Usitegemee Mungu aje akutafutie eneo la biashara. Yaani Mungu aje kabisa akutafutie frame ya biashara. No. Haleluya. Kwa utagundua kuna maono yanayokuhusisha wewe. Maanake una sehemu unayotakiwa kutenda na kuna nafasi ambayo Mungu atatenda. Hiyo itahusisha kumwomba ili kusudi ahusishe neema yake kukusaidia. Na ndio maana katika Biblia inasema ya kwamba katika njia zako zote nikiri mimi nitanyoosha mapito yako. So it means ni aina ya maono ambapo ndani yako umepata picha, nikifanya biashara, nikiingia kwenye siasa, nikifanya hivi, nikiwa namna fulani, na uhakika kuna mahali fulani nafika. Sasa utagundua kitu kimoja, Mungu hata kuchukua tu from nowhere. Anza kujihusisha kuelewa siasa kama unataka kuwa mwanasiasa, anza kujihusisha kutafuta kuelewa, kuwa na ufahamu wa kutosha juu ya biashara unataka kuifanya. Anza kujiweka, kujiinteract na maarifa ya kutosha kuhusiana na eneo ambalo unahitaji kuwepo. Then baada ya hapo, hata ukimwomba Mungu, Mungu atakachokifanya ataachilia neema ya kibali. Unajikuta mwisho wa siku upo kwenye nafasi za juu katika uongozi. Nini? Ulikuwa na maono, lakini alikuwa yanahusisha wewe utendaji wako na Mungu utendaji wake ili atimie. The same. Hata kama ni maono Mungu amekupa maagizo, wakati mwingine ana maagizo ya nini ufanye, lakini pia wakati mwingine anaweza akakwambia unachotakiwa kubali tu na uende ninapokuambia, kisha baada ya hapo mimi mwenyewe nitajitukuza. That's it. That's it.